Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa neema yake ambayo mpaka leo anatufanya tuwe hai ikiwa tunaelekea mwisho wa mwaka. Kuna neno ambalo Mungu amekuwa akitaka sana nilizungumze. Nataka sana nizungumze na dunia. Napenda sana nizungumze na dunia kuhusu hichi kitu ambacho sasa hivi kinatokea katika madhabahu nyingi sana. Wasomi wa Biblia tunaelewa kwamba Yesu ulifika wakati akaingia kwenye hekalu akiwa na kamba, ni kama fimbo, alienda kuwatoa wale ambao walikuwa wanafanya biashara mle katika hekalu. Lile hekalu ambalo alikuwa amejenga Mfalme Suleimani, kama mnakumbuka wasomi wa Biblia vizuri, katika kipindi cha Yesu walikuwa wamegeuza kuwa ni pango la wanyang'anyi. Maana yake kuna watu ambao walikuwa wanauza, walikuwa wananunua. Unaona? Alipofika mle akapindua meza, akazifungulia kondoo, akafungulia mbuzi zikatoka. Lengo la Mungu hakutaka nyumba yake iwe ni sehemu ya kufanyia biashara. Na kuja kwenye uhalisia wa maisha tunayoishi sasa hivi, madhabahu nyingi sana za ambazo zinakuwa zinaita ni za Kikristo. Nataka nikupe utofauti. Kuna makanisa mengi ya Kikristo yamejiingiza kwenye Ukristo kuuchafua. Maana yake Ukristo unachafuliwa na watu waliojiingiza. Maana yake kila kitu kinatimia katika maandiko. Yesu alikataa kufanya biashara katika madhabahu, lakini pia kabla hajapaa kwenda mbinguni alizungumza akasema kwamba kuna watu watakuja kwa jina lake, watakuwa na makanisa kwa jina lake, watafanya miujiza, watashusha hata moto. Kuweni tu na akili wa Kristo. Yote haya mnayoyaona yote yametabiriwa, lakini nataka nikupe utofauti mkubwa sana kati ya kanisa la Mungu na kanisa la Shetani. Yote haya yamekuja ni makanisa mapya mapya, mara kanisa la mitume, mara kanisa la manabii, mara kanisa la watu ambao wanasema wametumwa na Mungu. In short, ni watu ambao wamejiingiza kuchafua Ukristo. Ndio wale Yesu aliwatabiri akasema, kuweni makini nyakati za mwisho, kutakuwa na nyakati za hatari, maasi yataongezeka, manabii wataongezeka, si kila vitu vingi vitakuwepo. Lakini pale alisema mtawatambua kwa matendo yao. Mtu yoyote ambaye unataka umtambue ni mtumishi wa Mungu kindakindaki, tambua kupitia matunda yake, tambua kupitia matendo yake. Hata kama awe anamuita Yesu kwenye ibada zake, hata kama awe anamtaja Bwana kwenye ibada zake, hata awe anaimbaga Yesu kwenye nyimbo zake, pia hilo Yesu alilizungumza siku ile ya hukumu kwamba kuna watu watakuja kumuuliza Yesu, tulitoa pepo kwa jina lako, tukafanya miujiza kwa jina lako, tukafanya sio mambo gani kwa jina lako. Yesu atasema, ondokeni kwangu ninyi mliolaniwa, muende katika ziwa la moto. Kwa nini? Kuna watu wanamtaja Yesu katika maneno, lakini katika matendo hawako na yeye. Maana yake matendo yako mazuri, mwenendo wako mzuri ndio unakufanya wewe uonekane ni mwanafunzi wa Yesu. Hata kama uwe na kanisa la watu watano, kama unampendeza Mungu, endelea kufanya kazi ya Mungu. Nimeona hii wachungaji wengi sana wananaswa na nguvu za giza, baada ya kuwa wanaona wachungaji wenzao wanafungua makanisa siku muda mchache tu, kanisa limejaza watu na anapata pesa na anafanya miujiza. Watu wanajikuta wanakuwa vipofu, akiangalia washirika yake hawajawahi kumletea hata 10,000. Anaanza kuwafundisha, hamuoni makanisa ya kina fulani, hamuoni mchungaji fulani amenunuliwa gari, na mimi ninunulie gari, na mimi mfanyaje fanyaje. Hatujaja kufanya kazi ya Mungu kwa faida za mambo ya mwilini. Ukisoma Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Hapo wachungaji wengi wamejikuta wamepotoka kwa kuwafuata mitume na manabii. Mitume na manabii wengi wanafanya biashara madhabahuni, madhabahuni wanafanya biashara madhabahuni, wanauza mafuta madhabahuni, wakati Yesu alikataa akafukuza watu pale katika hekalu. Wanauza maji hekaluni. Kuna watu wanauza sijui keki, kuna watu sio wanafanyaje, wanapitia kwa kivuli cha kutoa sadaka, lakini wanauza, mara unanunua kwa hela, na ananunua kwa sababu mtu ana shida zake.
Watu nao wametekwa, akili zao zimekuwa ni akili zimenaswa na shetani. Yesu Kristo anatutaka tujue kuomba sisi wenyewe kwanza, kabla hujaenda kuwekewa mikono na mchungaji wako, kabla hujaendelea kutegemea kuombewa, wewe mwenyewe ujue kuomba. Maana kuomba sio huduma ya mtu, ni jukumu la kila mtu. Usipoomba kinakulamba mwenyewe. Sasa watu wengi sasa hivi hawataki kuomba, wanataka tu aombewe, kila muda aombewe, si nini aombewe. Na mbaya zaidi, sasa hivi kuna uganga unatangazwa hadharani. Huu ni uganga. Mungu atusaidie sana. Badala uombe baada ya kulala, unaambiwa unyunyize mafuta, alafu wewe unalala kwa amani. Pepo limeshuka kwa mtu, unyunyize mafuta au maji. Tunaenda wapi? Maana yake wale watakaolifahamu neno la Mungu ni wale ambao watakubali kusimamia ukweli katika maisha yao. Ni wale ambao watakubali kusimamia Kristo Yesu katika roho na kweli. Lakini kama hautaelewa, basi ile siku ya mwisho ya kutisha, usishangae Yesu akakukataa, akasema sikujui, sikujui. Umefanya biashara madhabahuni, haijatosha, unafanya dhambi, unazini, unafanya nini, bado unakuwa na maisha yale ya kishetani, halafu upo kanisani. Hawa ndo watu ambao shetani amewaweka katika kanisa kwa ajili ya kuchafua Ukristo. Ukristo unachafuliwa na watu waliojiingiza. Wenye akili tu ndo wataelewa kwamba hili ni kanisa la kweli, hili sio kanisa la kweli. Kama Yesu alivyosema, mtawatambua kwa matendo yao. Toa comment yako, usisahau kusubscribe.